TAKUKURU mkoa wa Katavi inatarajia katika robo ya Julai Septemba 2024 kuimarisha juhudi za kuzuia rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024. Kama tunavyofahamu tutakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo nguvu pia inawekwa kwa kipindi hiki katika kuelimisha jamii kuhusiana na rushwa katika uchaguzi, kuzuia rushwa katika uchaguzi. Pamoja na kuendelea kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha miradi hiyo inajengwa kulingana na thamani ya fedha, value for money. Tutatoa elimu kwa wananchi wote wakiwemo viongozi wanaopanga safu ya uchaguzi wa mwakani na wagombea wenyewe na nafasi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wote waweze kutambua madhara ya rushwa katika uchaguzi na changamoto za kuchagua viongozi wanaotokana na vitendo vya rushwa. Wito. Mwisho, ninatoa shukrani kwenu wanahabari kwa ushirikiano wenu mkubwa katika kuzuia vitendo vya rushwa kwa kutumia taaluma yenu. Ninatoa wito kwa jamii ya Wanakatavi kwa ujumla kutojihusisha na vitendo vya rushwa, hususan katika kipindi hichi tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyofahamu, wanasema sasa hivi wananchi wenyewe ndio wanaomba rushwa. Wale wagombea unakuta wakati mwingine hawataki kutoa rushwa, lakini wananchi ndio wanatoa rushwa, wanasema unatuachaje? Sasa katika elimu yetu tunaotoa tunasema kabisa, kusema wanakuachaje, kwani walikukutaje? Waga tunatoa hizo changamoto. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wananchi kwamba tusiombe rushwa, hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi tunakoelekea kwenye uchaguzi. Na waasa sana kwa sababu TAKUKURU tumejipanga. Tunawaasa pia watumishi wa umma kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, hasa wataalamu wa ujenzi wasimamie miradi ya maendeleo kwa umakini na uadilifu, huku wakizingatia thamani ya fedha, value for money, na kutanguliza uzalendo mbele. Katika miradi yetu ya maendeleo, kama tutaweza kutanguliza uzalendo mbele, itatusaidia, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi katika miradi yetu ya maendeleo. Ni jukumu letu kushirikiana kwa pamoja kuweza kutekeleza miradi hiyo kwa ufanisi. Pia tunatoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kutoa taarifa za vitendo vya rushwa, kupiga simu ya bure 113, lakini pia wanaweza wakatuma. Katika taarifa yangu nimesema kuna POS ambayo ilikuwa katika makusanyo, ina maana makusanyo watu tunatumia POS, serikali inatumia POS, point of sale. Wanapewa kile kifaa kwa ajili ya kukusanyia mapato ambao ndio maduhuli ya serikali. Lakini taratibu unakutaka unapokusanya upeleke hiyo fedha benki kwa wakati. Sasa utakuta mtu anakusanya fedha nyingi, lakini anazopeleka benki ni fedha chache. Matokeo yake analimbikiza zile fedha mpaka inafikia kiasi kikubwa cha hizo fedha. Wakati tunapofanya uchunguzi, tunakufuatilia hiyo mifumo ya POS, unakuta kuna watu ambao wamepewa POS hizo na wengine ni watumishi, wanakuwa wanadaiwa kwa kipindi kirefu. Sasa ukifanya uchunguzi ndio unakutana kuna fedha ambazo zinadaiwa. Kwa hiyo kupitia hiyo sheria inachukua mkondo wake. Kwa hii ya Mpimbwe tulipeleka kesi mahakamani na tukashinda na muhusika akalipa fedha. Kwa hiyo zikarudi katika system ya serikali kwa maana ya kusaidia wananchi katika shughuli mbalimbali. Inaweza ikawa afya, barabara na vitu vingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.